Maambukizi ya virusi vya CORONA yanazidi kuwa tishio kubwa sana Afrika pamoja na sehemu mbalimbali za dunia. Mara ya kwanza kabisa ilianza China, na ilivyoanza China wiki iliyopita tunapata taarifa kwamba kuna nchi mbalimbali kutoka Afrika zaidi ya nchi 13 kuna watu ambao tayari wameathirika na virusi vya CORONA. Kwa namna moja au nyingine, Watanzania pamoja na watu mbalimbali tukawa tayari kabisa tunasubiri ni nini kitatokea na nini kitafuata kuhusiana na maambukizi hayo kuzidi kuenea kwa kasi kubwa zaidi. Leo hii asubuhi kabisa tunapata taarifa kwamba kuna mtu amepatikana na virusi vya CORONA nchini Kenya, na huyo mtu alitoka Uingereza, ametoka Uingereza akaenda Marekani na baadaye akaenda Kenya, na hapo ndipo amepatikana na virusi vya CORONA. Kiukweli kabisa taarifa hiyo inazidi kuogopesha Watanzania pamoja na watu mbalimbali wa East Africa, kwani maambukizi hayo yanazidi kuenea kwa kasi kubwa zaidi. Leo hii kupitia mtandao wa Instagram, mwanadada Mange Kimambi ametupia video moja akimuonesha yupo supermarket ananunua vitu mbalimbali, lakini humo supermarket inaonekana vitu vingi sana tayari kununuliwa na familia mbalimbali, kwamba watu wameamua kununua vitu mapema kabisa baada ya kusikia kwamba taarifa hizo za ugonjwa wa CORONA kuenea kwa kasi sana Marekani. Hivyo basi watu wameona ni vyema zaidi kununua vitu vya ndani ili kuepusha kuzurura na kutoka nje, kwa sababu kutakuwa kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kupata maambukizi ya virusi vya CORONA. Hivyo basi Mange Kimambi ameelezea namna gani hii situation ilivyo serious na namna gani huu ugonjwa unazidi kusambaa kwa kasi kubwa sana na tishio kubwa sana kwa Wamarekani pamoja na watu mbalimbali duniani. Lakini ukiachana na Mange Kimambi, leo hii pia Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa mara ya kwanza kabisa amepata kutoa tamko na kutoa tahadhari zichukuliwe kuhusiana na ugonjwa wa CORONA, kwani unazidi kuenea kwa kasi kubwa sana mpaka Rais wa Tanzania ameamua kufunguka kuhusiana na ugonjwa wa CORONA. Lakini kuna wasanii wakubwa kabisa wa Marekani, wakina Justin Bieber, wakina Ariana Grande, wakina Billie Eilish, watu wengi sana kutoka Marekani pia wameamua kucancel tour zao ambazo zilikuwepo zinakaribia hivi karibuni, lakini kwa sababu ya ugonjwa huo kuenea kwa kasi zaidi, watu wengi inasemekana kwamba hairuhusiwi kukutana katika mkusanyiko wa watu wengi, kwani itakuwa ni rahisi sana kupata ugonjwa huo. Kwa namna moja au nyingine, imepelekea wasanii wakubwa wa Marekani kucancel au kuahirisha hatua zao ambazo ilibidi zianze hivi karibuni. Hiyo yote inaonyesha namna gani ugonjwa wa CORONA ulivyo serious kabisa. Lakini leo tunapata taarifa kuwa Diamond Platnumz ambaye tayari alikuwa ameandaa tour mbalimbali za Europe, alikuwa anazunguka miji tofauti tofauti tayari, na tour za Diamond Platnumz zilikuwa zinachukua zaidi ya miezi huko Europe. Lakini taarifa kubwa kabisa ambayo tunayo leo, madhara ya CORONA yamefika mpaka kwa Diamond Platnumz, imesababisha kwamba Diamond Platnumz aahirishe tour yake ambayo alikuwa anaendelea nayo kwa Europe. Hivyo basi hayo ni madhara makubwa kabisa ambayo Diamond Platnumz amekumbana nayo kutokana na ugonjwa wa CORONA. Hajapata CORONA, lakini haruhusiwi tena kuendelea na tour kwa sababu ya ugonjwa wa CORONA kuzidi kusambaa kwa kasi sana sehemu mbalimbali duniani. Hiyo inawapa watu wengi sana hofu, inawapa watu wengi sana uoga hata kutoka nje kwenye sehemu mbalimbali. Kwa mfano supermarket, watu wengi sana wameanza kuwa waoga sasa kutoka kwenda supermarket, sehemu yoyote yenye mjumuiko wa watu. Hiyo ni taarifa kubwa kabisa ya Diamond Platnumz kucancel tour zake. Kwa namna moja au nyingine, watu wengi sana wamehuzunishwa na taarifa hizo za ugonjwa wa CORONA na madhara yake makubwa kabisa kusababisha Diamond Platnumz kutoendelea na tour ya Ulaya ambayo alikuwa nayo sasa hivi. Story ni nyingi sana ambazo zinazidi kuongelewa kuhusiana na ugonjwa huu. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema kwamba waandishi wa habari pamoja na watu mbalimbali inabidi tupeane tahadhari mapema kabisa kuhusiana na hasara pamoja na madhara ya ugonjwa wa CORONA na ni hatua zipi zichukuliwe ili tuweze kujiepusha na kupata maambukizi ya ugonjwa wa CORONA, kwani ni ugonjwa ambao unazidi kusambaa kwa kasi sana. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV.
Kwa habari mbalimbali, subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata updates na habari mbalimbali. Nikushukuru sana uliyetazama habari hii, lakini tunampa pole Diamond Platnumz kwa kuhairisha show zake, na pia tunawapa pole wale wote ambao wanahusika na wale wote ambao wana maambukizi ya ugonjwa wa CORONA.
Ee Mungu kusaidia. Oh my God. Jamani, hakuna kitu. Sasa hivi naanza kuogopa. I'm officially afraid of this coronavirus.
Asante sana, endelea kutazama habari mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Asante.
Okay, I'm just freaking out now. Hakuna toilet paper. Like, mbona makubwa ya sasa? Haki ya Mungu. It's crazy. Oh my God. Haki ya Mungu, kifo kinakuja. Oh God. Haki vile nilikuwa siogopi. Nilikuwa siogopi kabisa, lakini sasa hivi tunaanza kuogopa. Hakuna kitu, watu vyakula vyote vimenunuliwa. Watu wananunua vyakula jamani, vyote. Oneni. Oh my God. Okay, we are going to die. There is no chicken. Like, so nienda wapi sasa hivi kununulia wanangu chicken? Haya makubwa sasa jamani. Je. Sasa hivi ndio nimeanza kuogopa yani hii virus. Kwa sababu yani hakuna kitu, kila kitu kimenunuliwa. Yani angalia mashopu, hakuna kitu. Yani I'm starting to freak out now. Are we really going to die? There's nothing. There's nothing here. Oh my God. Look. Hakuna toilet paper. Yani kila kitu kimeshanunuliwa. Oh my God. This is just scary. This is so scary.
Insanity!
Yeah, like it feels like it's the end of the world. Like everybody's gonna die or something. Like I'm literally afraid. Like, oh my God.
I'm gonna be really annoyed to have to use washcloths to wipe my butt when I go to the bathroom.
Oh my, this is just crazy.
I'm like, come on, guys.
Like, dadreki. Yani mpaka unga hamna. Eti zimenunuliwa zote jamani. Unga. Ngoja ninunue tu unga. Kama kweli sijui ndio nini kitatokea, nitawapikia tu wanangu machapati ya kibongo wale wasife. Nanunua tu maunga na nani, nanunua unga. I'm just gonna buy unga na chumvi tu na vimafuta, angalau nitawapikia chapati wale wasife, maana kila kitu kimeshanunuliwa. Bora hata nimepata hizi unga zilizobaki na mimi nazibeba zote. Na mimi nazibeba zote. Ah, haki ya Mungu. Cha. Ee Mungu kusaidia. Oh my God. Jamani, hakuna kitu. Sasa hivi naanza kuogopa. I'm officially afraid of this coronavirus virus. Like, okay, I'm just freaking out now. Hakuna toilet paper. Like, mbona makubwa ya sasa? Haki ya Mungu. It's crazy. Oh my God. Haki ya Mungu, kifo kinakuja. Haki vile nilikuwa siogopi. Nilikuwa siogopi kabisa, lakini sasa hivi tunaanza kuogopa. Hakuna kitu, watu vyakula vyote vimenunuliwa. Watu wananunua vyakula jamani, vyote. Oneni. Oh my God. Okay, we are going to die. There is no chicken. Like, so nienda wapi sasa hivi kununulia wanangu chicken? Haya makubwa sasa jamani. Je. Sasa hivi ndio nimeanza kuogopa yani hii virus. Kwa sababu yani hakuna kitu, kila kitu kimenunuliwa. Yani angalia mashopu, hakuna kitu. Yani I'm starting to freak out now. Are we really going to die? There's nothing. There's nothing here. Oh my God. Look. Hakuna toilet paper. Yani kila kitu kimeshanunuliwa. Oh my God. This is just scary. This is so scary.
Insanity!
Yeah, like it feels like it's the end of the world. Like everybody's gonna die or something. Like I'm literally afraid. Like, oh my God.
I'm gonna be really annoyed to have to use washcloths to wipe my butt when I go to the bathroom, but like, come on, guys!
Oh my, this is just crazy. Like, dadreki. Yani mpaka unga amna. Eti zimenunuliwa zote jamani. Unga. Ngoja ninunue tu unga. Kama kweli sijui ndio nini kitatokea, nitawapikia tu wanangu machapati ya kibongo wale wasife. Nanunua tu maunga na nani, nanunua unga. I'm just gonna buy unga na chumvi tu na vimafuta, angalau nitawapikia chapati wale wasife, maana kila kitu kimeshanunuliwa. Bora hata nimepata hizi unga zilizobaki na mimi nazibeba zote. Na mimi nazibeba zote. Ah, haki ya Mungu. Cha.